Katika changamoto nyingine ya muhimu ambayo tunaipata katika masuala mazima ya kupeleka umeme kwa wananchi imekuwa ni kipindi hiki ambacho kwa mfano kunakuwa na mvua na upepo mkali. Hasa mvua zinazoambatana na radi. Kwa sababu radi huwa pia zinaleta uharibifu katika miundombinu yetu. Radi zikipiga wakati mwingine inasababisha nyaya kukatika, lakini hata kwenye transformer pia shoti za umeme zinaweza kutokea. Kwa hiyo tunawashauri wananchi kwamba inapotokea mvua kali si salama kabisa kukaa karibu na miundombinu. Kwa sababu kama nilivyosema, radi ikipiga huko chini ya transformer inaweza katokea pale mlipuko, madhara yake ni kwamba utapata shida. Transformer inaweza kalipuka na mafuta yanaweza kumwagikia, lakini hata nyaya inaweza kukatika na ikatua chini. Lakini nyaya zikitua chini pia kama kuna maji yanapita ni hatari zaidi, kwa sababu tunasema maji yale yana uwezo wa kusafirisha umeme. Kwa hiyo maana ikitua kwenye maji, maana sehemu kubwa sana ile ambayo umeme wao umekatika au umedondoka utakuwa una umeme. Kwa hiyo yatatokea madhara katika sehemu hiyo. Sasa tunasemaje katika nyakati kama hizi? Inapoanza mvua kama nilivyosema, tukae mbali na miundombinu, lakini hata inapotokea changamoto waya umekatika, basi tutoe taarifa na tusisogelee. Na nitoe tahadhari pia kwa watoto. Watoto ni hawafahamu kwa kiasi kubwa changamoto hizi ya madhara ya umeme. Sasa wazazi tusiwaruhusu watoto wacheze kwenye mvua, hasa sehemu ambazo zina miundombinu, kwa sababu itakapodondoka waya na watoto wanacheza, maana ni kwamba watapata madhara. Lakini watoto pia wamekuwa na tabia ya kama nilivyosema kuchezea miundombinu. Hizo kama stay wire nilizosema, kuna wengine mpaka wanachukua manati wanapiga kwenye miundombinu yetu vikombe. Ni hatari sana, kwa sababu ukifanya hivyo maana yake tayari unakaribisha aidha nyaya kukatika au shoti ya umeme kutokea na kuleta madhara. Nguzo kama zimelala, tafadhali sana tunaomba msisogelee, basi mtupe taarifa, au hizo nyaya ambazo zimedondoka chini isogelewe nyaya yoyote. Na wakati wote, wakati wa mvua, nyaya inapokuwa chini ni vizuri kufikiria kwamba umeme unaweza bado ukaendelea kuwepo kwenye waya. Kwa sababu wakati mwingine pengine tukiona umetulia pale waya, unaweza kuona kama waya pengine hauna umeme. Kwa hiyo watu wanataka labda kuweka pembeni, hapana. Tutoe taarifa TANESCO, tuje tutapima, tutaona kama umeme umeshatoka pale na tutahakikisha kwamba waya tunaweka vizuri ili usilete madhara kwa wananchi wetu, watumiaji wetu wa umeme. Lakini ningependa pia kwa hasa watu wote tushirikiane basi. Kwa mfano kumekuwa pia kuna kuhujumu miundombinu. Wezi wa mafuta transformer, wezi wa vifaa vyetu vya transformer, amini vya umeme, vifaa mbalimbali. Miundombinu hii ni miundombinu ya serikali na kuichezea unakuwa mhujumu uchumi kama mhujumu uchumi mwingine wote. Kwa hiyo ni vizuri tuhakikishe kwamba tunailinda. Na kama nilivyosema vipindi vya nyuma kwamba miundombinu hii ni mali ya wananchi, kwa sababu ni mali ya serikali na serikali ni ya wananchi. Kwa hiyo unapomwona mtu anafanya vitendo kama hivi, maana yake ni kwamba anahujumu miundombinu. Kwa hiyo wewe kama raia mwema unapaswa kumripoti kwenye ofisi za TANESCO ili tuone tunafanyaje. Hii ni pamoja na wizi wa umeme. Kwamba wizi wa umeme pia tuangalie, hatupaswi kuiba umeme, kwa sababu tukikamata unaiba umeme maana yake hiyo ni umehujumu miundombinu, lakini ni mwizi. Kwa hiyo tutakuchukulia hatua kama tunapochukua hatua wezi wengine wote. Lakini pia la mwisho kabisa na muhimu sana niliongelee ni kwa ujumla wake tu kwamba sasa tunaishije vizuri katika miundombinu ya umeme. Kama nilivyosema kwamba hii miundombinu ya umeme wakati wote ni vizuri kuangalia kwamba unaweza kupata madhara ukiwa chini ya miundombinu. Kwa hiyo wakati wote whether unafanya kazi pale mama ntilie yuko chini ya nyaya za umeme, ujue kwamba uko salama. Au labda kwa mfano labda ni unakuta bodaboda wameweka kituo cha bodaboda chini ya transformer, na yenyewe sio salama. Tena hasa kama nilivyosema wakati wa hizi mvua zinazoendelea ni hatari sana kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba uchukue tahadhari zote. Tunawapenda sana wateja wetu na wananchi wetu kwa ujumla. Kwa ni vizuri tuhakikishe wakati wote basi kama kuna changamoto yoyote tutoe taarifa. Na sisi TANESCO tumejipanga, tumeshatoa taarifa kwa magenge yetu ya dharura wakati wote, hasa zinapokuwa wakati wa mvua, basi kuhakikisha kwamba tunafika sehemu haraka sana itapokuwa imetolewa taarifa ya dharura yoyote ile, kuondoa hatari, ili mradi basi watu wote tuwe salama na umeme uendelee kutuletea maendeleo kama ambavyo tumekuwa tukisadiki na tunaamini hivyo.